Yesu asifiwe.
Amen.
Amina yako imechacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watoto wa baba na vijoni, ninawapenda. Ambao wanifahamu, naitwa Mtumishi Priska, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mtoto wa madhabahu ya upanga wa moto wa Nabii John. Na niko mbele zenu, namshukuru Mungu siku ya leo. Nimekimbia nikasema hii ibada hii inaonekana ya kupokea kibali, acha niende. Bwana asifiwe sana. Lakini nimechelewa kidogo, lakini nashukuru nimefika. Nina ushuhuda kama mbili tu. Shuhuda ya kwanza kwamba kule tulikohamia Kisemvule watoto wangu wote wamefaulu vizuri kabisa. Lakini pia katika uchumi wangu naona Mungu akinipandisha kila siku itwapo leo. Nilianza na biashara ya chakula, lakini kila siku itwapo leo nikaja hapo hapo nikaongeza tena eneo la vinywaji, hapo hapo tena nimefungua banda kubwa la kuuza nini hizi nguo za watoto. Lakini kikubwa zaidi nimepata kiwanja. Simpigie Bwana Yesu mahali hapa makofi. Haya makofi sio ya watu wa upanga wa moto. Subiri kwanza, bado. Yule aliyekuwa akilala njaa, yule aliyekuwa akisota na mapepo ya kifimaso, yule ambaye mliokuwa mnamuombea, ndio huyo sasa hivi amepata kiwanja anamiliki. Namshukuru sana Mungu wa upanga wa moto. Na wasema Mungu wa upanga wa moto, namaanisha yuko mbeba maono ambaye ni baba yetu Nabii John. Baba, nakushukuru sana. Na ndugu zangu wote, makuhani wote kwa ujumla nawapenda. Lakini kwa dakika moja tu nimekuja na zawadi. Si useme zawadi. Simama juu kwa heshima tunapotoa hii zawadi. Bwana asifiwe. Nimekuja na zawadi, kile ambacho Mungu amenijalia ndicho nimekileta. Leo nimeanza na mama, si useme mama. Mama Nabii, nakuomba mbele kwa dakika moja. Makofi yako wapi kwa ajili ya mama?
Kwa majina naitwa Caroline Melchior Njawike, ni kuhani wa madhabahu ya upanga wa moto. Haleluya. Hebu piga makofi kwa madhabahu ya upanga wa moto. Piga mtumishi wangu. Haleluya. Amen. Ninapenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu hii kupitia vifaa vya kiroho. Kuna kifaa cha kiroho ambacho ni maji ambayo tulipewa maagizo wiki zilizopita kama sikosei, ambayo tuliambiwa tuyatunze. Na mimi niliyaweka japo nilikuwa nayatumia, maana kuna watoto wanakuwa wa roho sana kuyatumia yale maji, lakini niliyaficha kidogo. Siku ya juzi tumetoka hapa kanisani, tumefika nyumbani, ikawa ni saa 8 ya usiku. Nikasikia nagongewa mlango. Hodi hodi, nikasema ni nani? Nikasikia sauti ni ya jirani yangu. Kaniambia, mama, samahani, kuna dharura. Nikasema dharura ya nini? Nikamwambia subiri nije. Baadaye nikasikia sauti mtu anapiga kelele, ah! Ah! Nikasema Bwana Yesu, nitangulie wewe, kwa akili zangu siwezi. Maadamu hawa watu wameamini kwamba kuna nguvu ninayoitumia kupitia madhabahu ya upanga wa moto, ngoja nikafanye hiyo kazi. Nikatoka nikaenda nikamkuta kuna dada yuko pale anatapatapa, hajiwezi. Maana namuuliza kuna nini, anasema ghafla tu nikawa najisikia kama kifua kimebana sana na mbavu siwezi kuhema. Sasa wale ndugu zake wamemzunguka wanajiuliza tumpeleke hospitali. Nikasema daktari ni Bwana Yesu peke yake. Haleluya. Haleluya. Nikachukua kifaa cha kiroho, kuna mafuta nikachukua na maji. Kwanza nikaanza kuomba kibali, nikamwombea, nikamwambia unaamini kwamba Yesu anaponya? Akasema naamini. Nikaenda kumomba naye, nikachukua yale maji nikampa anywe. Alivyokunywa yale maji akakaa, akawa na wazo, anasema mbona naona kama kuna kitu kinabadilika. Nikamwambia tulia, yupo Yesu awezaye. Haleluya. Haleluya. Hivyo nilivyotumia yale maji nikamwacha ametulia, nikasema ondoa hofu, amini ile imani uliyotoa kwamba uje uniite, kuna kitu Mungu anatengeneza juu yako. Haleluya, wana wa Mungu. Hivyo kupitia yale maji yule dada akapokea uponyaji, japo ni upande wa pili, lakini aliamini kupitia ile neema inayotembea katika madhabahu ya upanga wa moto. Hivyo nakushuhudia mwana wa Mungu, ukiambiwa vifaa vya kiroho acha kudharau, amini. Ile imani itakutoa Bila kuja kuniombea tena. Nikamwambia njoo kwangu. Nikasema mama, lakini nahitaji tu uje kwangu, labda kuna kitu. Nikamwambia ondoa hofu, Mungu yupo tayari, ameshaendelea kukuhudumia. Kwa hiyo aliendelea kuamini, na hivi sasa naendelea kumwamini Mungu kwamba yupo, naendelea kutengeneza mpaka hivi ninavyotamka nimemwacha yuko salama. Haleluya.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.